Mtazamaji, umewadia wakati wa mada yetu leo kwenye Mawaidha na Bi Msafwari, na leo tunazungumzia mizozo katika ndoa. Je, huathiri vipi maisha ya mtoto au watoto? Kama ilivyo ada, tunaye Bi Msafwari ambaye anaungana nasi kutoka mji wa Raha Mombasa. Vile vile tuna Bi Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na vile vile hapa Nairobi tuko naye Benjamin Zulu kutuendeleshea tu mada yetu ya leo. Pengine nianze na wewe mamangu Bi Msafwari, kuhusiana na mizozo hii katika ndoa, kwanza inaathiri vipi? Uzungumzie athari hizo, na pili pengine tuangazie pia mizozo ya aina gani, maanake kuna mizozo katika ndoa ambayo huleta utengamano kabisa ukavunja ndoa, na kuna mizozo ambayo huzuka mara kwa mara. Mzee pengine akawa ameudhika tu na jambo fulani ambalo mkewe kalifanya, au mke kaudhika na jambo ambalo mume akalifanya, na vile akampapura mumeo au mkewe mbele za watoto. Je, zile ndio athari, na ni athari gani ambazo mtoto huyu huzipokea moja kwa moja?
Ni kweli kabisa Nimrod. Kwanza, jambo la kwanza ningependa kusema kwamba sisi zamani zetu tulikuwa kama kuna tofauti yote ambayo imetokea kati ya mume na mke, hatuonyeshi watoto wala hatugombani mbele za watoto. Hata mtu akipiga hodi, tulikuwa tumekosana, akipiga hodi tutasalimia vizuri kabisa kama kwamba hamna lolote. Lakini watakapokuwa wale wageni wameondoka tena tunarudi katika ule ugomvi wetu. Ule ugomvi haujulikani na watoto. Lakini hebu tuangalie sasa, mtu anagombana na mke wake mbele za watoto, watoto wako pale, utakuta watu wanarushiana maneno, mke akiongea kwa mfano na mume wake kwa simu ni kama ambaye, yani ni kama watu kabisa hawaheshimiani. Kwa hivyo utakuta kwamba mizozo kama ile, watu kugombana mbele za watoto kuna athiri sana watoto, manake haitakikani mtoto ajue zile shida za baba na mama ndani ya nyumba. Kwa mfano kama baba halali nyumbani, kuna mababa wengine huja asubuhi nyumbani. Sasa utakuta kwamba yule baba hata hajui watoto wanaendeleaje, na sisemi kwamba ni baba pekee, hata kuna wamama wengine pia hawalali nyumbani, wafanyikazi wameachiwa watoto kama kwamba ndio waliwazaa. Sasa unakuta mambo mengine kama yale, hasa ya wale wazazi wanaolala nje, wakija asubuhi wanatatiza sana watoto. Na kuna kitu kingine ambacho huwa kinasumbua, labda mama umekosana na bwana, alafu inakaa kila saa ukizungumza na watoto, baba yenu, baba yenu. Hili jambo la baba yenu likiingia kwa watoto huwa linasumbua, manake yule mtoto anaona kama babake labda ni mtu wa maana, lakini anakuwa kwamba yule baba sasa hana maana kwa mama, anakuwa kwamba hana maana kwa watoto. Mi husema kwamba ikiwa unaona kwamba watoto, yani bwana anakukosea, si vizuri kuingiza yule baba kwa watoto, na si vizuri watoto kuingilia mambo ya wale wazazi, maanake wale ni wazazi. Lakini nasema wakiwa wadogo wanaweza kupata shida, lakini wakiwa kama ni wakubwa wataelewa labda ule ugomvi shida iko kwa nani. Hivyo ndio ningependa kutoa kwamba wanapozungumza si mbele za watoto, waongelee chumbani na wasipigane makelele mbele za watoto.
Naam, asante sana Bi Miriam. Umemsikia mama yetu akizungumzia kwamba zama hizo ilikuwa watu wakakusanyika katika vyumba tofauti vya siri kuweza kuzungumzia ugomvi wao. Je, ni kumaanisha kwamba katika ndoa za sasa huo utu umetoweka? Na pili, zungumzia athari hizi humwathiri vipi, ama ugomvi huu humwathiri vipi mtoto? Je, anaweza akaja baadaye na yeye akakosa heshima ikiwa baba ama mama hana heshima na mwenzake mbele za watu, naye mtoto akaja pia akawa na matatizo kama yale ya kuwa na ugomvi hadharani, au pili akawa ni mtu ambaye anashuhudia unyanyapaa ama msongo wa mawazo. Miriam, sijui kama unaweza kunipata.
Mimi nafikiri network inasumbua kwangu, lakini naomba nizungumze kama ambavyo katika uelewa wangu nikiwa ni mama na nikiwa ni mlezi na nikiwa pia nazungumzia masuala kwenye jamii. Swali lako ulioniuliza sijalielewa vizuri ama sijalisikia vizuri kulingana na nafikiri network inasumbua, lakini mimi kwanza naomba nirejee kuzungumza na baadhi ya wazazi wanaogombana mbele ya watoto. Kwanza kabisa naomba nizungumze hiki kwa sababu tunakwenda katika siku ya familia. Kwanza nafikiri kesho Jumapili ni siku ya familia, kwamba leo mzazi unapogombana na mama, unapogombana na baba, ama baba unapogombana na mama, lakini mwisho wa siku nina imani huwa mnasuluhisha kuangalia chanzo cha ugomvi huu ni nani, ni baba ama ni mama, lakini mwisho wa siku mkaamua kuyamaliza. Lakini wakati mnayamaliza, je, mnayamaliza mbele ya watoto ambapo mnapogombana wanajua baba na mama leo hii wamegombana? Hili ni swali ambalo ningetaka kuuliza, ama nyinyi baadaye Mnajifunika shuka moja, mnalala, mmeyamaliza, mnafanya mazungumzo yenu. Lakini hawa viumbe ambao leo hii bado ni wadogo, wanawategemea nyinyi, hawajawezi kulala vizuri, kwa sababu watalala wanawaza baba na mama wamegombana. Lakini baba na mama wamegombana kwa ajili gani? Memory za watoto ziko wazi, wanashika kila kitu ambacho baba na mama mnachojibizana, watalala navyo. Lakini kiushauri tu kwanza, ningependa kumwambia baba na mama ama mke na mume, mnapomaliza ugomvi wenu, mnaposuluhisha, basi mwatafute na watoto, muwaambie kwamba watoto wetu, ule ugomvi tuliogombana mimi na mama yenu, ugomvi ule tumeumaliza. Hili litakuwa ni jambo jema sana, litakuwa jambo zuri sana. Lakini rudi, watoto wanaathirika vipi? Wanaathirika kwa mambo matatu. Swala la kwanza, wanaathirika kiakili. Swala la pili, wanaathirika kiafya. Swala la tatu, inawezekana hawa watoto wakapata mmomonyoko wa maadili. Kiakili kivipi? Leo mzazi inawezekana akahisi kabisa kwamba mtoto wangu shuleni anaitwa na mwalimu, mtoto wangu hafanyi vizuri. Mzazi akahisi labda mtoto ana michezo mingi, lakini wameshasahau ugomvi wao kila mara, kila wakati ndio chanzo cha wao kumwathiri mtoto shuleni, kutokuzingatia masomo, kutokufanya vizuri katika mitihani, na vile vile kujiingiza katika makundi ambayo yasiokuwa sahihi, na kujiingiza katika makundi kama matatu, kuweza kwenda kuwa labda kuweza kuvuta mihadarati, kwenda kunywa pombe, na pia kujiingiza katika ngono zembe ambazo za kiume kwa wanaume na kwa wanawake na kwa wanawake. Lakini chanzo hatuelewi kama ni sisi wazazi. Lakini nirejee pia kuzungumzia hiki kwamba kitu kingine ambacho ninachosema mtoto anaathirika kiafya ni vipi? Hakuna kitu kibaya katika maisha kama hii moyo ukapokea kitu kinachoitwa sonono. Baba na mama, nyinyi wenyewe mmefurahi, mnacheka, mmekutana, mmeongea, mmemaliza, lakini mtoto bado ana kile kitu kinachoitwa sonono. Sonono ile inaweza ikamwathiri mara mbili, ikamwathiri kiafya, akaweza kudhoofika, lakini pia ukaweza kumpotezea uhai wake. Ukishampotezea uhai wake mtoto, kuna nini? Lakini wazazi tunakuwa hatujui hicho kitu kwamba mtoto wangu leo ameamua kujinyonga, sababu ni nini? Mtoto wangu leo hii amekufa ghafla, sababu ni nini? Lakini kumbe sababu ni sisi wenyewe wazazi, baba na mama, tunapogombana. Bado naendelea kusema kwamba swali sijalielewa, lakini naomba nilijibu kwa kina kupitia hiki kwamba kesho tunaenda ni siku ya familia ulimwenguni, lakini pia tuangalie leo hii kwa baadhi ya wanandoa ambao wanataraji kuingia katika ndoa, kuna vitu vitatu vya kuzingatia sana. Vitu hivi vitatu kwamba leo hii kwamba matatizo madogo madogo isiwe chanzo cha kusema kwamba mimi naondoka kwa huyu mwanaume, ukawacha watoto wanataabika, wanaathirika kwa sababu ya mizozo yenu.
Naam.
Unaangalia huu mzozo unafaa haufai mimi kuondoka, lakini ninapoondoka, je, hawa watoto watabaki na nani?
Asante.
Watalelewa na nani? Lakini tukimalizia kwa hiki pia tuangalie kabla hujaingia katika ndoa, ili kuepukana na haya yote yasitokee, jaribu kusema huyu mwanaume hii huruka yake nitaiweza kuhimili ama sitaweza.
Naam. Naam. Asante sana. Wacha na mimi sasa nipate fursa. Najua hukusikia swali langu vizuri, lakini umenijibu kikamilifu, Bi Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Benjamin Zulu, sijui umemsikia dada yetu akizungumzia msongo wa mawazo kwa watoto, lakini pengine tuzungumzie hadharani, maanake migogoro hutokea nyumbani. Je, ni migogoro ipi ama mizozo ipi haistahili kuonekana na watoto? Maanake saa nyingine kugombana hutokea kwamba mmoja akamuudhi mwenzake akakosa subra, akatoa maneno ya ukali akamkaripia mpenzi wake ama mwanandoa mwenzake. Lakini ni yapi mizozo aina gani ambayo haistahili kamwe kuonekana mbele ya watoto?
Nimrod, asante. Na tuseme kuna tofauti mbili, kuna tofauti za aina mbili kati ya wanandoa. Kuna kutofautiana kama ile uliyotaja, nikasema jambo fulani likakuudhi na sikuwa ninanuia. Kwa hivyo pale unaposema mimi tunaelewana, ninasema pole, ninakiri kwamba kusema kweli pale nilikuudhi na sikujua. Pengine ni kutofautiana, nilisema hili, mimi sikuelewa, nilifanya hivi, ulimpa ruhusa akafanya, mimi sikuwa nataka kufanya hivi, tukazungumza yale. Tofauti kama zile ni kama kilazima tu zinatokea katika binadamu. Ukibeba chupa nyingi katika kreti ya soda, unapotembea utasikia kasauti kidogo zinapotembea. Haimaanishi zinavunjika, inamaanisha uko safarini. Hiyo mazungumzo kutofautiana kidogo kidogo ni kawaida mnapoishi pamoja. Tofauti ya aina ya pili inaitwa kutengana. Nimrod, kuna watu washatengana, hawako pamoja.
Wanaishi kwa kulazimisha. Hizi ndizo ndoa zinazoweka watoto vidonda, vinawaweka wasiwasi na uchungu na wanachukia ndoa. Utafiti umeonyesha kwamba 9 kati ya 10 ya watoto wanaoingia hii mambo ya gay, ushoga na lesbian ni kwa sababu wako na uchungu wa kinyumbani. Walitazama watu wakiishi kama maadui. Nimrod, ndoa si ya kuvumilia, ndoa si ya kulazimisha. Ukikaa katika ndoa na mshatengana kimawazo, kihisia mshatengana, nyinyi mnaelekea mielekeo tofauti, lakini mnalazimisha pale kwa sababu hakuna mmoja wenu kuna ujasiri wa kusema hii kitu kinaumiza watoto tu. Ujue mnachofanya, mnaweza sema tunakaa hapa kwa ajili ya watoto. Wale watoto watachukia ndoa, watakuwa confused, wataishi na hawataweza kudumisha ndoa wao wenyewe, wataishi na uchungu na kujichukia na self esteem, hawataweza kuwa na confidence. Na watoto wengi leo sisi tukikumbuka wazazi wetu, Nimrod, hata ukifanya utafiti kati ya watoto umuulize wakati ulikuwa mtoto na wazazi wako walikuwa vipi, walikuwa na migogoro, matamanio yako yalikuwa gani? Hata tuliwajaribu kuwaomba, mami, achaneni tu tuishi na amani. Amani iko na maana kuliko nyinyi kuja kupigania hapa alafu tunalazimisha kuwaamua. Ikiwa watu wako na migogoro, washaachana, utapata wanachapana. Kuna hii makosa mbili, vita vya kimaneno na kimwili havifai, vinakosea watoto sana. Alafu utovu wa uaminifu, cheating ambayo inayoendelea. Hilo si jambo la kuzungumzia, hilo ni jambo la kumaanisha hatuko pamoja, tushatengana.
Asante.
Kama tushatengana tusilazimishe.
Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anajiita D Darius Kipkosgei anasema ikitokea kwamba kuna mizozo katika jamii ifikie mahali ambapo Benjamin anazungumzia kwamba wametengana, je, ni kitu gani basi kifanywe hawa watoto wasiwe ni wenye kupata athari licha ya kwamba wazazi wanatengana? Maanake utengano upo, hatuwezi kusema kwamba haupo.
Na hauko uko kabisa. Mi kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba hawa watoto wawe na uhuru wa kwenda kwa mama na pia wawe na uhuru wa kuwa kwa baba, kwa sababu kuna mababa wengine kama watu wametengana kabisa, anakataa mtoto asiende kwa mamake. Hapo ndio inakuwa makosa. Ni mtoto awe na uhuru wa kwenda kwa mama na awe na uhuru pia maanake, na kuna mama wengine pia husema hamtaenda kwa baba yenu, lakini nasema kwamba wawe na uhuru wa kwenda kwa baba ama kwa mama, maanake mkiwanyima ule uhuru wa kwenda kwa hawa wazazi, maana mtoto atasema ni mamangu ni babangu, hajui yale makosa vile yako. Kwa hivyo naomba tu wakaweze kutembelea wazazi wao wote.
Naam. Mwelekezi wangu sijui kama nina muda zaidi ni basi napewa ruhusa kwa dakika 4 hivi. Pengine Bi Miriam, ikiwa unaweza kunisikia kwa umakini tu, pengine tuzungumzie pia hizi athari tunazungumzia watoto. Zinawaathiri hadi umri gani ambapo mpaka wanapofika wanasema kwamba ndio tunaweza kusahau yale mabaya tuliyoona kwa wazazi wetu wanapotengana au katika mizozo, na hivi sasa tunaweza kuwa watu wenye fikra na heshima katika jamii ili kuzuia yale yaliyotokea katika familia kuwaathiri hata katika siku za usoni, na pia pengine kuhofia wao kuingia katika masuala ya ndoa.
Kusikia.
Nafikiri tumetatizika na mawasiliano kule Dar es Salaam. Benjamin, pengine swali hilo nafikiri umeweza kunisikia kwa utaratibu tu.
Ndio.
Wacha nimpe nafasi kwanza Bi Miriam.
Lakini naomba nijibu kwa upeo wangu na uelewa wangu bado. Leo hii kama wazazi imefika hatua kwamba wametengana, baba yuko huku, mama yuko huku, lakini mtoto ana haki zake zote za kimsingi, anapaswa kupewa na kuweza kusikilizwa, kwa sababu leo hii usipompa nafasi mtoto ya kuweza kusikilizwa, nina imani hutoweza kumtengenezea yale malengo yake ambayo anayohitaji kwa baadaye. Tukirejea kwamba leo baba, wewe ulipewa nafasi ya kuweza kusikilizwa, ya kuweza kufanyiwa hiki, na ndio maana ukafika hapo. Hata mama pia ulipewa nafasi ya kusikilizwa na mpaka leo ukafika hapo. Kwa maana hiyo kwamba mimi ushauri wangu mara nyingi napenda kuutoa kwamba leo wanapogombana wazazi baina ya mama na baba, ambao inawezekana wametengana ama wako pamoja, lakini pia mtoto anatakiwa apewe nafasi yake ya kusikilizwa kwa sababu ana haki zake za kimsingi. Na vile vile kwamba ili kuepukana na haya yote yasitokee, leo hii mtu anayeingia katika ndoa ana imani anakwenda kutengeneza familia. Familia unatakiwa uitengeneze ni familia bora. Wanasema binadamu kupishana kupo. Wanasema mafahari wawili hawawezi kuishi zizi moja hata siku moja. Tukubali tukatae.
Kwamba inawezekana mwanamke una kipato kikubwa, mwanamke ana kipato kidogo, lakini heshima ya mume inatakiwa iwepo pale pale ili kwa kulinda hiki kitu kisije kikatokea. Ama inawezekana mwanaume una kipato kikubwa, mwanamke ana kipato kidogo, lakini sasa heshima ya mke inastahili kuwepo pale pale, kwa sababu kwamba kwa kulinda hiki kizazi ambacho tayari mmeshakileta ama mnataraji kukileta, kwa sababu hizi nyumba tunazoziona zote kwa leo, sio kwamba watu hawagombani, watu wanagombana, lakini kuna mafunzo huwa yanatolewa. Mume anaposema mwanamke unatakiwa ukaeje, ama mwanaume kwamba unajua mimi ni mkosa kwa mke wangu, pia unatakiwa uwe na mazungumzo gani. Lakini sidhani kama kuna baadhi ya watu sasa hivi wanapewa hizo elimu kwamba mume amemkosea mke anatakiwa azungumze vipi na anatakiwa akae vipi, na mke anapozungumza mume anatakiwa akae vipi, kwa sababu sasa hivi maisha yametofautiana.
Naam. Naam.
Kuna mwanamke anaweza kuwa kiongozi ofisini, anaweza kuwa kiongozi katika upande wa serikali, lakini sasa mume yule akawa hana kipato, lakini kwa sababu yeye ni uongozi yupo huko, anataka alete na nyumbani. Hapana, uongozi ni uongozi na nyumbani ni nyumbani. Yaani nyumbani unafika, uongozi unauacha kwenye mlango, unaingia ndani. Kwa hiyo heshima ya mume lazima iwepo, ili kwa kuondokana na haya, ili tutengeneze kizazi kilichokuwa kizuri.
Asante sana. Usia mzuri huo, Bi Miriam Migomba. Lakini Benjamin, kwa dakika moja pengine utueleze tu athari hizi ambazo huwa zinamwandama mtoto ambaye ameshuhudia ugomvi katika nyumba. Njia gani ya kuzisuluhisha kwake yeye binafsi? Maanake anajikuta katika hali ambapo ni mtoto hana fikra za utu uzima. Nani wa kumpa ushauri ili kujiondoa katika lindi hilo la msongo wa mawazo siku za usoni?
Ikiwa umetoka boma iliyokuwa na migogoro na mivutano na kunyamaziana na tension ama hofu, alafu wewe mwenyewe umemwagiwa, umewekewa ile, umetwikwa jukumu la kumaintain ile familia. Wazazi wanapopigana watoto wanaachwa katikati. Sasa inabidi washikilie familia na waunganishe wazazi. Ile siku ya kwanza utatoka nyumbani, sana sana ni after form 4 umeenda college, tafuta counseling kule university iko, enda online, kuna therapist, watu kama mimi na kina Miriam na kina sote na kina, tuko online kujaribu kuwaelimisha. Tafuta elimu online, uende counseling, usome vitabu. Na Nimrod, tukumbushane hivi, kama hampendani kama wanandoa, msikae pale. Pasipokuwa na mapenzi, basi inakuwa ni mgogoro. Kwa kimombo tunasema where there is no love, there is no life. And when there is no life, there is death. Mkikaa kama mpendani, mnaua watoto kindani.
Asante sana Benjamin Zulu, Bi Msafwari na vile vile Bi Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, Mombasa na hapa Nairobi. Nasema shukran za dhati katika mawaidha yenu kuhusiana na mada yetu ya leo, mizozo katika ndoa zinawaathiri vipi maisha ya mtoto na watoto. Bila shaka Jumamosi ijayo utakuwa na wenzangu Lulu Hassan na Rashid Abdalla kuendeleza mada nyingine. Mtazamaji, nasema asante sana kujumuika nasi toka tulipoanza hadi wakati huu. Endelea kutazama.